Hello, karibu katika kipindi cha Fun Day kama kawaida yetu jamani. Kipindi chetu ni kile kile kipindi chako pendwa pendwa, na leo niko na mgeni fulani hivi amazing, SOKA BOY. Ataenda kujitambulisha mwenyewe kiundani, kwa ambao hamfahamu mtamfahamu vizuri. Karibu SOKA BOY.
Ya, asante sana, asante sana Yuyu, nashukuru sana.
Karibu.
Naitwa SOKA BOY kama ambavyo ushasema, mgeni wako anaitwa SOKA BOY. Ya, asante, nishakaribia. Ah, kipere.
Okay, SOKA BOY. Kwani SOKA BOY?
Ah, mi jina langu ni Soka. Nafikiri jina la mwisho kabisa katika majina yetu ni Martin Soka. Sasa kule mwisho lazima kuwepo na Soka.
Kwa hiyo kumbe Soka ni jina kabisa la nyumbani.
Ni jina kabisa La nyumbani. Kwa hiyo hilo boy, si unajua tena vijana mtaani aitwa SOKA BOY, aitwa SOKA BOY.
Basi mimi nilijua Soka, yani na mambo ya mpira mpira, labda kuna vitu vina nani.
Na kitu kama hicho. Watu wengi sana wanawazia hicho kitu, lakini kiuhalisia hata haipo hivyo wala nini, ni jina kabisa.
Okay.
Ya, ila nafurahi, si unajua jina maarufu mambo ya soka, mpira.
SOKA BOY. Waambie mashabiki zako SOKA BOY anafanya nini na nini.
Ya, SOKA BOY ni actor na ni story writer wa film, ni mwandishi pia na pia ni wafanya biashara, kitu kama hicho tu.
Nice. SOKA BOY. SOKA BOY, game yetu iko hivi, kuna maswali nitakuuliza, sio mengi, matano marahisi tu.
Hey, mbona kama mengi.
Kwa jinsi ninavyokujua. Marahisi tu, kwa hiyo utanijibia maswali yangu matano, lakini katika kila swali ukose usikose, challenge hii utaicheza. Hii challenge ni unabahatisha chupa, rangi ya chupa ya hapa iendane na ya chini, kwa sababu huku si hatuoni.
Kuna chupa huko kwenye hiki kiboksi.
Kuna chupa huku ndani Ehe, kwa hiyo uchezeshe chupa gani ikae wapi ifanane na wewe tutakapochezesha.
Yaani huko kuna chupa zimepangwa, kwa hiyo sasa mimi nitakayoichukua hapa niifananishe na huko bila kuangalia, alafu napata pesa.
Ehe. Ukishinda unachomoa hiyo uliopatia pesa. Kwa hiyo ukishinda hii challenge mara tano unaondoka na 50,000.
Ih, mbona kama jambo zuri.
Naanza kuogopa.
Au maswali ya mtego sana.
Ah, maswali upate usipate.
Eh?
Yaani swali upate usipate.
Nachukua hela.
Challenge hii lazima ucheze.
Ah, okay. Mpaka tushinde kumbe huko. That's great, yeah.
Bila kupoteza muda, ndugu wapenzi watazamaji, tunaanza na swali namba 1. Swali dogo tu, SOKA BOY.
Ndio.
SOKA BOY, tunaomba utuambie kirefu cha SMS.
Naam.
Wewe si mtumaji mzuri wa SMS. Tuambie kirefu cha SMS. Una sekunde 10.
Ah, niulize swali lingine. Kwa kweli sijawahi kufikiri kabisa ile swali litakuja mbele yangu, kirefu cha SMS. Na sijawahi hata kufikiri maana Nitumie SMS.
Wewe unasema tunitumie SMS?
Umenifanya nikitoka hapa sasa Nikajipekue.
Ukanitafuta.
Hebu twende la pili.
Lakini hakuna shida kwa sababu nakujibu kwanza ile swali afu unacheza challenge.
Oh. Itakuwa ni faida pia kwa watazamaji.
Watazamaji na SOKA BOY na wengine ambao walikuwa hawafahamu.
SOKA BOY amefeli.
Kirefu cha SMS ni short message service. Short message service.
Message Service.
SMS.
I say.
Tuende kwenye challenge.
Hongera. Kwenye challenge hapo.
Naogopa, naogopa, naogopa.
Kwenye challenge hapo. Kwenye challenge.
Na kwenye challenge una sekunde 10 pia.
Okay. Twende haraka haraka. Napenda orange kidogo. Usinishangae.
Sawa.
Hey. Kwa hiyo inaitumbukiza.
Wewe tu utapochezesha, yani badilisha badilisha ili iendane. Kama unataka hii ikae wapi ili vioane na ya chini. Na huku zipo za hivi hivi chini.
Okay. Aha.
Ila zimechanganya changanya.
Oh, kwa hiyo kama hivi nitoe hapa nilete hapa, si ndio?
Alafu ukiwa tayari unaniambia nachungulia.
Haya basi, sekunde 10 nafikiri ziko tayari.
SOKA BOY!
Acha masiara.
SOKA BOY umeshinda hii na hii.
Nimepatia Mama.
Haya, chomoa ulichoshinda.
SMS kwa heri.
Kwa hiyo hizi Hatuzichezei, tuziache.
Tumeshinda huku. Tuziache. Okay.
Eh, SOKA BOY.
Naruhusiwa kuweka mfukoni au?
Za kwako.
Shukrani.
Swali la pili.
Mnaniita jamani hivi.
Kwenye hela unapenda hivi.
Eh, kwenye hela. Ah, kwa kweli.
Swali la pili, lisikize vizuri, lina mtego.
Naam.
Nina mji ila sina nyumba. Nina milima ila sina miti. Nina maji ila sina samaki. Mimi ni nani?
Una mji
ila sina nyumba.
Una miti.
Nina milima ila sina miti.
ila una Milima ila una miti.
Nina maji ila sina samaki. Mi ni nani? Sekunde 10. SOKA BOY bahati yake iko kwenye pesa tu. Tuthibitishie umeshinda nikupe jibu au
Swali la mtego. Tuseme wewe ni nchi.
Tukupe jibu?
Nipe jibu.
Ndugu wapenzi watazamaji, jibu letu ni ramani.
Ah, kumbe bado kidogo tu ningepatia.
Bado kidogo, lakini ndio umeshakosa.
Ah, nimekosa. Mpaka nimewaza wewe ni nchi lakini ni ramani.
Challenge time.
Challenge tena.
Eh, SOKA BOY nihurumie. Sichukue.
Damn.
Sekunde 10.
Aha. Hebu twende tuone. Acha wasiara. Nimekosa.
Mpata hii.
Peke yake.
Hela zangu zinaisha.
Sio ndogo. Sio ndogo, twende.
Oh my God. SOKA BOY ana bahati sana.
Tukose swali tupate hela.
SOKA BOY amejua kunikomesha.
Noma sana. Twende.
Tunakomeshana.
Tunakomeshana.
Swali la ngapi?
Hela ni shati ya mfukoni.
La tatu.
La tatu. Na huku ni 30,000. Twende.
Tuambie hiki chama kipo nchi gani? Frelimo.
Frelimo. Kipo Hispania.
Umekosa.
Eh?
Umekosa.
Masiara.
Umekosa.
Frelimo. Mambo ya wanasiasa sana swali yenu jamani. Tafuteni hata ya huko mtaani.
Ili upate. Amekosa. Frelimo ni chama kinachopatikana Msumbiji au Mozambiki.
Umeona sasa? Mambo ya kuangalia nje kuliko ndani.
Tunakomeshana. Wewe umekomesha kwenye pesa na mimi nakukomesha.
Ah, maswali hata moja sijapata. Sasa hapa tunabadilisha nini hapo? Maka zimebaki mbili na huko chini sijui zikoje.
Bora hata kama ukumbuke. Twende.
Sikumbuki kwani niliona.
Maana hapa kuna kitu nimefanya hapa. Yaani ukikosa.
Ah, siwezi kukosa. Tufanye hivi. Kwa sababu kivyovyote ndio hivyo inabidi iwe.
Mistake ni ya kwangu. Yaani kwa nini sijachanganya chupa chini?
Umechanganyaje? Mimi sielewi. Hivi unajua ni mchezo.
SOKA BOY kashinda jamani.
Zote.
Lakini kosa nimelifanya mimi, sijachanganya chupa, usijinani sana, ilikuwa tu bahati yako.
Zote. Ah, zote.
Zote. Zote.
Karibu tena.
Zote, lakini maswali yanaendelea ila challenge ndo zimeisha.
Aha.
Hela ndo zimeisha. Bado swali moja la mwisho.
Sasa Mbona kama nina nyota ya hela?
Yaani hadi nashangaa.
Ila sina nyota ya shule.
Hadi nimekuwa mpole. Ndugu wapenzi watazamaji, nimekuruhusu hela zote na SOKA BOY. Swali la mwisho.
Naam.
Autoboy na challenge zimekwisha na kipindi tunamaliza.
Ndio.
Wewe kwako si unatumia luku wewe?
Natumia luku.
Kila mtu anatumia luku. Unajua kama luku ina kirefu?
Tena.
Eh. Unajua kama luku ni kifupi tu? Au hujui hata hivyo?
Jamani. Luku na luku si nani tu. Si kifaa kile cha kuwekea umeme au?
Aya, tunaomba utuambie kirefu cha luku.
Kwanza luku ni Kiingereza au Kiswahili?
Kiswahili.
Kabisa. Ah, kwa kweli leo luku.
Sekunde 10.
Nipe jibu. Kwa kweli hapana. Luku.
Kwa faida ya SOKA BOY na kwa faida ya watazamaji wetu, kirefu cha luku ni Lipia umeme kadri utumiavyo. Lipia umeme kadri utumiavyo.
Da, ise hongera. Kwanza umejitafuta hayo maswali sijawahi kuhisi kabisa nitakutana nayo. Ila nimefurahi hapa, nimepata elimu kubwa sana. Tofauti tu na masuala ya kipindi na nini na nini. Kuna kitu kingine ambacho nimejifunza kuanzia ma SMS, luku, Ni kitu kikubwa sana.
Yote. Kumbe ana virefu hatujuagi tu.
Hatujuagi. Sasa mimi ningejuaje kama sio kufika huku?
Ndio.
Da, ise. Shukran sana.
Shukran sana ndugu wapenzi watazamaji, kipindi kilikuwa Funny Day na leo nilikuwa na SOKA BOY. SOKA BOY amejua kunikomesha kwa kweli, amechukua shilingi 50,000.
Yaani kwa kweli hapo kwenye fedha nafikiri nina nyota nayo. Ila maswali.
Lakini pia hakuna swali hata moja alopata.
Jamani wa Tanzania, nashukuru sana, asanteni kwa kujizolea kitita cha 50,000. Lakini maswali kama hivyo sikuzaliwa kwa ajili ya mashule shule.
Unaona mambo haya?
Nimejifunza kuja huku na bado elimu inaendelea. Nashukuru ni sana, asanteni kwa hilo.
Ehe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kipindi chetu pendwa jamani. Comment yako ni muhimu sana sana na kusubscribe kwako ni muhimu sana sana sana. Asanteni kwa muda wenu. Till next time. Bye. SOKA BOY. Bye.